Na Mr. Speaker, unajua tukiwa kwa hii floor tuseme vitu meaningful, Mr. Speaker. Yenye hata mtu akiwa huko US anasema Oria from Bunge la Mwananchi Jacaranda anasema kitu ina make sense. Kwa sababu vitu tunasema hapa, Mr. Speaker, inaonekana mbali, Mr. Speaker, hadi huko Congo, Mr. Speaker. Speaker, nataka kwenda kwa mada ya kwamba United Opposition ikiungana sio hivyo ya kwamba Mr. Speaker, Rigathi Gachagua akitolewa kesi yake yenye ako nayo saa hii, Mr. Speaker, yenye kila mtu amejua ya hii mambo ya impeachment. Je, 2027 atakubali kuback mtu na yeye asikue kwa hiyo nini, asikue confront, Mr. Speaker? Speaker, mimi venye najua Gachagua hawezi kubali. Gachagua hawezi kubali ati yeye saa hii ameshajua kukuwa deputy unaweza impeachiwa. Na tena mumpeleke kwa hiyo deputy hataenda. Anataka yeye ndiye akuwe president. So Mr. Speaker, nataka kuambia jamii yetu ya Waluhya. Unajua Waluhya na Wajaluo sisi ni masemeji, lakini nataka kuambia kitu moja. Kama mumeamua ni Sifuna muna nini, munampigia kura, munampeleka, kueni na Sifuna. Si eti wengine wanasema ni Sifuna, wengine wanasema ni John Natembeya. Wengine pia wako undecided, Mr. Speaker. Mukwe na sei moja na muone mtu mwenye munachagua kama kiongozi yenu. Unajua mi sometimes nashangaa na hao Waluhya. Mluhya mwenye anaitwa Embere ni kusikia kwake ni ngumu.
Ongelea Orengo.
Mluhya anaitwa Embere. Speaker, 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 mimi nataka kuambia ukweli. Lazima tuambie Waluhya ukweli. Kama ni Sifuna munasimama naye, musimame naye. Kama kuna mukae nyuma, sisi tukue president 2027. Kwa sababu kila mtu sahii anataka hiyo kiti ya president. Sisi kama jamii ya Wajaluo hatutaki kukuwa deputy president. Hatutaki. Jaluo hawezi kuwa deputy president. Jaluo anakuwa president. Then Mluhya kaa hapo. Unasikia? Mluhya kaa hapo tukupe deputy ama tukupe minister of education ama tukupe minister ya chakula. So tunataka mkuwe na stand.
Hiyo ni ministry gani?
Sisi saa hii kusema tu kweli, jamii ya Wakikuyu sio watu wabaya hivi ile, lakini washakuwa president. Kenyatta amekuwa president, Uhuru amekuwa president. So saa hii pia sisi tuache hizi kabila zingine zikuwe president, sio Wakikuyu pekee, hapana. Na mimi sijasema eti ni mimi ni mkabila, mimi si mkabila, lakini Wakikuyu tunawapenda. Wacha Jaluo kuwe, Mluhya kuwe, Mkamba juu Mkamba wa yuko Kenya watakuwa Wakisii nao ni wachache. So Wakikuyu mtu wache kwanza tukue, then nyinyi after sisi Wajaluo tukishakuwa president, Wakikuyu wanaweza kuwa 2074 huko, at least tukue na balancing. So Mr. Speaker, mambo ya nini? Mambo ya pesa, Mr. Speaker. Hii mambo ya pesa ya county, Mr. Speaker, inatumika vibaya na lazima tuseme ukweli. Sakaja alikuwa hafai kuimpeachiwa, lakini kwa sababu Raila Amolo Odinga alimfavor hakukuwa impeached. So sasa hii tunasema Sakaja, hizi pesa yenye unaiba kwa county tunajua ni ngapi. Sasa hii kuna 65 million imepatikana za Nairobi City. Hizo pesa zinaenda wapi? So sisi tunasema the only solution ya Nairobi ni Babu Owino. Na mimi nawaambia tu ukweli. The solution of Nairobi ni Babu Owino. Na 2027 ukiona huyu kijana Brown kwa ballot, pigia yeye kura. Spika, sahii kuna wale sahii wako na shida. Robert Alai alikuwa na tusi Babu. Robert Alai alikuwa na tweet kwa kila mahali akitusi watu. Kijana mwingine pia anaitwa Dek Tatu alikuwa anatusi kila mtu akijiona yeye ako tutam. Sahii wamepatikana kwa shida. Robert Alai amepatwa na shida, na kumbe shida ikikupata ndugu zanguni ndio utajua mtu ni mwambol. Ule Robert Alai bene anakuanga anaweza piga hata mtu risasi. Sahii anaulizwa Robert Alai, yes. Did you did it? Yes. Na unajua sura pia kunayo personal. So Mr. Speaker, sahii wanatupigia simu sana au watu wa Robert Alai na watu wa Dek Tatu.
Kizungu riadididi.
Eti tuongee na Babu Owino akuwe lawyer yao. Babu ako very busy. Babu ako very busy na Babu hawezi kuwa lawyer wa Robert Alai. Babu hawezi kuwa lawyer wa Dek Tatu. Hakuna venye Muhindi anaweza kuwa lawyer ya Mjaluo. Hakuna. Yes. Mulisema Babu Owino ni Muhindi, ni Patel. Babu hawezi kuwa ni lawyer wenu. Hiyo na tuseme tu kweli.
Umechoma.
Wacheni Muhindi yetu, sisi ndo tukikosa, tukitusi mtu atakuwa lawyer yetu. Tukishikwa atakuwa lawyer yetu. Speaker, nikimalizia, wewe ndio speaker. Speaker, nikimalizia, nasema hivi Mr. Speaker, ya kwamba Mr. Speaker, nasema hivi, tusikuwe watu wa ukabila sana Mr. Speaker. Wanasema hapa eti Ebola iko Laikipia Nanyuki Mr. Speaker, eti ni ya Wakikuyu. Hapana, Wakikuyu pia ni ndugu zangu, ni ndugu zetu. Hao watu wameshika economy ya hii nchi. Hao watu ndio sasa ukitoka hapa utaingia kwa nyumba yao. Hao watu wako na shape mzuri. Hakuna mtu ako na shape ya Mkikuyu, shape tatu. Hakuna. Mkikuyu ndio mtu mzuri sana. Utaona kuna nyasha hapa hapa. Jui.